Kwa sababu najua kabisa sasa amebakiza miezi 14. Mimi namhesabia vizuri na hata yeye mwenyewe na nilimuelezea vizuri kwamba aanze kuweka vitu zake kwa gunia, zingine akipeleka Narok, hizo zingine abebe apeleke na huko Kuresoi. Si Kuresoi hapa kunaitwa Sugoi. Baadaye aje tuje kumwekea kwa roli kama Moi. Unajua si wa kwanza. Moi tulimwekea namna hiyo 2002. Kwa hivyo sasa yeye asipoweka vitu zake kwa gunia apeleke polepole, tutaitupa tu tukimharakisha haraka haraka, kwa sababu hata kama dakika 2. Hatutakubali amalize dakika 2 baada ya kutangaza kwamba yeye tuko na president elect. Amini usiamini, Ruto vitu zake zitakuwa kwenye roli hata kama ni tiba mpaka Sugoi. Mimi kwa majina yangu naitwa Salim Nganga, mzee Salim Nganga. Leo nilikuwa nataka kuguzia tu kidogo kuhusu katiba ya Kenya kwamba ukiangalia mambo ya election katika katiba yetu ya Kenya inasema kwamba tunachagua mtu na one term, ambaye hiyo ni lease contract ya miaka 5 kuanzia MCA mpaka president. Kwa hivyo upande wangu mimi naamini kwamba mtu yoyote ambaye anasema ni two term ni akili punguani. That's the reality. La sivyo yuko na mental problem. Hauwezi sema kwamba unaenda two term. Ni kama hiyo kusema kwenda two term ni kama kuingia kwa hoteli uitishe sosa na bado hujamaliza ugali. Hiyo watu hata mwenye hoteli atashangaa huyu bwana matatizo yake ni nini? Neno la pili, Wakenya hawataki mtu mnafiki. Na mimi nataka kuwaambia wazi, kama Ruto haja qualify kwa hiyo, nitawaruhusu nyinyi mkipatana mimi mahali popote mchukue mawe mnitupie. Mtu mnafiki anakuanga na dalili tatu. Mdomo yake huongea uongo, akifanya hati atimizi, na akichukua vitu za watu arudishi. Kama Ruto haja qualify hizo, mchukue mawe mahali popote mtakapatana na mimi mnitupie. Hiyo nawahakikishia ukweli. Na huyu akifanya kama umequalify zote tatu, we ni mnafiki. Dini ya Kiislamu ilisema haitaki. Heri kafiri kuliko mnafiki. Kafiri ni ule mtu ambaye hana dini kabisa, kama ng'ombe. Haya, mnafiki mmesikia mambo yake. Dini ya Kikristiano, kumbuka Yesu Kristo akisema, ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki, watu wa aina hiyo. Mnayekaa kwa mlango wa ufalme, amuingii na mruhusu wenye kutaka kuingia waingie. Hiyo ni kama ile ambaye Kasongo alifanya. Ameingia State House, wale walikuwa wanataka kuingia wasaidie wa Kenya, akawazuia. Yeye asaidii wa Kenya na hataki wale wanataka kusaidia wasaidie. Hii ni jambo ambayo natahadharisha kama Wakenya muweze kuielewa na mwanze kuelewa kwamba mambo ni one term, na ukisema two term uelewe kategori yako ni gani. Nimehama hapo. Neno la pili, nimeshukuru sana kuona Wakorino wameenda pale State House, na hivyo ndivyo ilikuwa mpangilio. Hata waita Mheshimiwa Gachagua muulize, ambaye ndio komanda kwa hiyo Mount Kenya yote, mahali ambayo Wakorino wako, atakwambia tulikubaliana kwamba ng'ombe haiwezi kuchinjwa ikiwa na maziwa na ng'ombe haiwezi kwa ikiwa na ngozi. Kwa hivyo hata ikiwa mgonjwa unakamua kwanza, alafu unatoa ngozi, alafu nyama nyingine utupe. Wamejua kabisa huyu bwana lazima ataenda. Kwa hivyo ni lazima ang'olewe kila kitu. I make sure kwamba kila mtu amechukua kile kiko karibu na wewe. Kama ni hela uchukue, ili uhakikishe ukweli huyu jamaa ameenda vizuri. Amewacha vitu zote Kenya, tuendelee nazo. Kwa sababu chances za Ruto akitoka kuwa president kutoka hapa Kenya ziko 80%. Hiyo nawahakikishia ukweli. Na sina wasiwasi kwa sababu najua kabisa sasa amebakiza miezi 14. Mimi namhesabia vizuri na hata yeye mwenyewe na nilimuelezea vizuri kwamba aanze kuweka vitu zake kwa gunia, zingine akipeleka Narok, Hizo zingine abebe apeleke na huko Kuresoi. Si Kuresoi hapa kunaitwa Sugoi. Baadaye aje tuje kumwekea kwa roli kama Moi. Unajua si wa kwanza. Moi tulimwekea namna hiyo 2002. Kwa hivyo sasa yeye asipoweka vitu zake kwa gunia apeleke polepole, tutaitupa tu tukimharakisha haraka haraka, kwa sababu hata kama dakika 2. Hatutakubali amalize dakika 2 baada ya kutangaza kwamba yeye tuko na president elect. Amini usiamini, Ruto vitu zake zitakuwa kwenye roli hata kama ni tiba mpaka Sugoi. Na tutajua hii ni glasi ama ni nini, zote ndani ili atuondokee. Kwa hivyo Wakorino, kwa ufupi, mmefanya jambo la maana kwenda hapo, mwende mchukue ile kitu mnachukua, lakini muelewe mambo ni one term. Na mimi nawaamini kwa sababu nyinyi wenyewe mnajijua vizuri na mjue zile bila mnafanya. Kwa wale ambao hawajui maana yake Mkorino, hiyo inakuanga ni swali, nani mwokozi? Kwa hivyo sasa hapo wanaangalia huyu anafaa kweli na wanao wapate haki zao. Kwa wale ambao mnazungumza kuhusu jamaa anaitwa Methu, mnasema huu Methu ameshikwa, huu Methu atashikwa. Niwaambie ni ukweli, Methu hakuna makosa alifanya hata kidogo, bali alielezea president, aliuliza president, hapa tulikubaliana ulifanya, hapa tulikubaliana ulifanya, na mambo kama hayo. Akamuuliza nini kama barabara 6 zimetengenezwa? Hapana. Ulisema stadium within a duration of 10 months itakuwa imeisha, imetengenezwa? Hapana. Sasa makosa yake ni gani? Ni kuulizwa. Kama rais hataki kuulizwa maswali, si atoke hapo, kwa sababu lazima mfanyakazi aulizwe na tajiri yake, umefanya nini na nini na nini. Na kama hataki kuulizwa, kama if you don't want to be supervised, toka kwa hiyo kiti. Hakuna mtu anakupigia simu. Kibaki hatujawahi kumpigia simu mpaka amekuja kufa. Uhuru hata tumpigiangi simu. Haya, huyu mwingine nani, Moi alitoka hapa, hatujawahi kumpigia simu tukamuuliza mzee Moi ati uliendanga wapi? Hakuna. Hata tuko tunataka kujua. Kwa hivyo sasa wewe mwenyewe uelewe kwamba ukitoka hapo hatutakushughulika na wewe, lakini ukiwa hapo lazima tukuulize maswali, kwa sababu kazi ni yetu, sisi ndio tunakulipa. Wewe hujaniajiri, lakini mimi nimekuajiri. Mimi na wenzangu tunachanga pesa tunakulipa 2 million. Na kama hutaki na pamoja nayo unatuibia zingine, tunakunyamazia tu. Ndivyo tunataka kila wakati kukumbusha kwamba hii haijafanyika, hii haijafanyika, ile haijafanyika, simple. Na kama ni kitu imepotea lazima tuelezee. Ini pesa hii yako nakula. Huku sikia tukikuuliza 17 billion unakula nini hapo? Kwa sababu nyumba ni yetu, si yako. Na kama hutaki tukuulize, toka kwa hiyo nyumba yetu. Ule ambaye ataingia hapo lazima tumuulize. Simple and clear. Kwa hivyo ile mambo ambaye Methu alikuwa anakuuliza ni ile mambo ambaye mlikuwa mmekubaliana na ukasema utatimiza. Na kama unasikia kama hutaki kutimiza, unatoka na mambo yanaendelea. Nataka kumaliza nikisema hivi. Ndugu wasikilizaji, hii Kenya ni yetu na tunataka good governance. Hatuna ubaya na Ruto hata kidogo, bali hawezi kazi. Na kama umeajiri mfanyakazi na uone ni goigoi, hakunanga chuki, hakuna ati kwamba huyu anependi, hakuna mambo ya kupendana, amani nani amependa mwingine, nani anachukia mwingine. Ile kitu inakuanga ni kwamba wewe ambaye uwezana kazi ni utoke kazi na kazi ingize mtu mwingine. Mungu awabariki na aweze kuwapatia wakati mwema muweze kujielewa. Nikimaliza ni kusema kwamba watu wote one term. Mungu awabariki.